Watalii wachache ukiendelea, washikadau mbalimbali katika sekta ya utalii katika eneo la Mida Creek mjini Watamu kwenye kaunti ya Kilifi wameanza kujenga au kurekebisha sehemu zao za kitalii ili kuwavutia watalii zaidi na kuweka miundo msingi ya kupambana na mkengeuko wa mabadiliko ya hali ya anga. Tobias Chanje ameandaa taarifa ifuatayo.
Number?
Watamu ni mji wa kitalii unaojulikana ulimwenguni kote na sifa za pomboo na wanyama wengine wa baharini katika mbuga yake na hivyo kuendelea kuvutia watalii.
Normally have two types of dolphins we spot around here. One of them being the bottlenose type, which is commonly seen and very friendly. And the other type is called the humpback type, which is unfriendly and not so often seen.
Ukiwa Watamu kuna mkono wa bahari wenye takriban kilomita 32 kuelekea hadi kijiji cha Dabaso, na hapa ndiko kuliko Mida Creek maarufu sana kwa mikoko ambayo ni muhimu sana kwa viumbe wa bahari. Na kwa kuwa idadi ya watalii imeshuka maradufu msimu huu, wadau sasa wameanza kujenga mijengo mpya, si tu kuvutia watalii bali pia kutumika kuwafunza wakazi na wale wanaotegemea bahari kuhusu jinsi ya kuhifadhi mazingira wakati huu wa mabadiliko ya tabia nchi. Mojawapo wa maeneo haya ni Mangrove Village.
Na mimi nahusika sana hususan kwa mambo ya uvuvi, vile vile kuhakikisha kwamba hii mbuga yetu tunahifadhi vilivyo, kuhakikisha plastiki zote ambazo zinaning'inia kwa bahari kuzisafisha, vile vile kupanda mkoko kwa ajili ya kwamba tukaweze kuwa na kivutio cha samaki, vile vile ambao ni kivutio cha wageni katika hii Mida Creek yetu.
Madhumuni ya hapa ni kwamba sababu ya kwamba tumeleta project kama hii mahali hapa ni kwamba to boost tourism na hata pia tuweke hali ya kwamba jamii pia wanapata ajira sehemu hapa, na sana sana ajira hapa ili iweze kuendelea ni kwamba tunaangalia sana hasa wale wanaojihusisha kwa upande wa uvuvi na hata upanzi wa miti kwa upande wa mikoko. Tunakuwa wa kwanza kununua mikoko ile hasa katika sherehe hizi za upanzi wa miti.
Na haya ndio mambo ambayo tungetaka zaidi kuona kwamba mambo ya utalii, maana wazungu wakija wakiona pia bahari yetu tumeitengeza safi na mandhari yanastahili, basi pia tunaongeza katika mpango wetu wa kiutalii. Hivyo ningeuliza wizara kadri vile inavyoongeza iweze kuweka effort zaidi, hasa hasa kwa wakati huu ambao ni msimu wa low season.
Hapa kuna daraja la mbao linalopita juu ya sehemu ya maji katikati mwa matumbawe na mikoko.
Nataka niwaambie Kenya nzima waje wajionee ile environment vile imefanywa, vile imepambwa. Hapa mahali mimi nimefikiri siko Watamu, tumeingia maybe Lamu, tumeingia kisiwani.
Na nataka kuwashukuru wenzetu ambao wamebarikiwa kuwa katika ufuo wa bahari kwa kutunza bahari yetu, kwa sababu hivyo ndivyo tutaimarisha utalii wetu na changamoto tuliokuwa hapo mbeleni ya upungufu wa watalii kuja nchini Kenya kwa sababu ya competition kutoka kwa wengine wale ambao pia wako na bahari.
Vyumba vya hapa huenda ukadhania ni ua kutokana na malighafi iliyotumika, fito za bambuu zilizoshonwa kwa umakini sana na kutoa mandhari ya kipwani. Tobias Chanji.